Kumekuwa na maswali mengi ambayo yanayomuhusu kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Bernard Morrison kuhusiana na tetesi ambazo zinazosemekana kuhusiana na yeye kuhitaji kuomba uraia wa Tanzania kama vile ilivyokuwa kwa Kibu Dennis, naye pia alikuwa sio Mtanzania, lakini baada ya kuomba uraia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kumpa uraia. Sasa hili swala limeenda kwa Bernard Morrison. Kuna tetesi nyingi sana, minong'ono ni mingi baada ya kuonekana kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African kusemekana kwamba anahitaji kuomba uraia ili mwisho wa siku wenye mamlaka jeshi la uhamiaji waweze kumpa uraia kwa Medadi Bernard Morrison. Huyu pia ni raia wa Ghana na yuko hapa Tanzania takriban ya miaka 5 baada ya kuweza kufika hapa Tanzania. Kumbuke kwamba alishawahi kukipiga klabu ya Dar es Salaam Young African na baadaye akaenda kwa wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, na baada ya hapo sasa wakarudi kwa kikosi cha Dar es Salaam Young African. Huyu ni msemaji wa jeshi la uhamiaji na pia anatupa ufafanuzi kuhusiana na tetesi zinazosemekana kuhusiana na Bernard Morrison kuomba uraia wa Tanzania. Tusikilize kile ambacho alichokisema msemaji wa jeshi la uhamiaji nchini Tanzania.
Anatakiwa kufuata, yaani kwa mujibu wa sheria lazima awe ameishi nchini kwa kipindi kisichopungua miaka 10, alafu awe na tabia njema, awe anajua Kiswahili au Kiingereza, awe anachangia na kuendelea kuchangia katika masuala ya kiuchumi, akusudie kuishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe anaishi kihalali nchini, na pia maombi yake haya yanaanzia kwenye kata anayoishi. Kama anaishi labda kata ya Kisutu, basi ombi lake litaanzia kwenye ile kata ya Kisutu kule watamjadili. Baada ya hapo litakwenda kwenye ngazi ya wilaya, ambayo kwenye kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya ndio itamjadili. Baada ya hapo, baada ya kujadiliwa kwenye kamati ya ulinzi wa usalama ambapo pamoja naye atakuwa interviewed. Baada ya hapo ombi litakwenda kwenye katika ngazi ya mkoa, atajadiliwa. Baada ya ngazi ya mkoa litakuja kwa kamishna jenerali. Baada ya kamishna jenerali, maombi ombi lake litapelekwa kwa mheshimiwa waziri, ilikuwa na mapendekezo ya kamati zote za ulinzi na usalama kuanzia kata, wilaya na mkoa. Alafu waziri ataamua kumpa au kutokumpa kwa mujibu wa sheria kadri atakavyoona inafaa. Kwa hiyo kwa swala la kusema kwamba Bernard Morrison anaomba uraia, kusema mimi bado hizo taarifa sina. Labda kama tufuatilie tujue kama ameomba uraia, kwa sababu mtu anaweza akaomba uraia kuanzia sehemu anakoishi, kwa sababu anaanzia anakoishi huko. Kwetu huku kuja kufika ni baadaye sana.
Msemaji wa Jeshi la Uhamiaji Bwana.